Ndoa zetu ni agano la milele, ni agano la kudumu. Baba, tutengeneze, tengeneza ndoa zetu, tengeneza upya Bwana, tengeneza upya leo. Yamkini tumechakaa, yamkini tumekwazana, yamkini tumeumizana, lakini Bwana leo umetutengeneza, umenitengeneza Bwana, umenitengeneza Jehova. Leo kumwambia Bwana, leo panua kinywa chako na Bwana atakujaza mateo. Anasema utamke kwa ajili ya familia yako, anasema utamke kwa ajili ya maisha yako ya ndoa, anasema utamke orikarama enaliabata ikandariabo umoratando ikarabaka. Tengeneza Jehova, tengeneza Baba, tengeneza Baba. Tumeacha njia yako katika ndoa zetu, tumeziacha njia zako, tumeacha Baba, tumeacha Baba. Leo tusamehe, leo tutakase, leo tuoshe, nisamehe Bwana. Yamkini namtenda kwa hiana mwenzangu Baba, katika jina la Yesu. Baba yule amemtenda kwa hiana mume mke wake Bwana, na mama yule amemtenda kwa hiana Baba, katika damu yake mume wake, damu ya Yesu, mume wake Bwana, rehemu, rehemu, rehemu. Yesu Mungu wa hasira, Yesu Mungu wa hasira, rehemu Bwana, ponya ndoa zetu, ponya Bwana, ponya ndoa zetu, ponya ndoa. Oh, rebosika. Tore basika. Indori abakore basi. Oh, rebaka. Oh, rebasika.
Baba yetu na Mungu wetu, wewe ni Baba, wewe ni Mungu, wewe ni Mwokozi wetu. Tumejikusanya hapa katika siku ya leo katika kipindi hiki cha mafundisho ya ndoa. Ni wewe Bwana umekuwa nasi katika mfululizo huu, na katika saa hii Bwana, watoto wako pia wamebeba matoleo, nao wamenyosha mikono yao kutolea wewe kile ulitangulia kuwapatia, lakini kutolea unawaongezea maradufu pale walipotoa. Ni wewe usiyedanganya. Kila mtu aliyetoa aione heri hii kwako, kwa sababu wewe, katika jina la Yesu sifiwe.
Kwa nini? Kwa sababu huwa ananikera. Yaani anavyowaadhibu watoto, utafikiri angeenda leba angejua. Ukali gani huo kama simba? Yaani mpaka watoto wanakosa raha. Yaani ningemwambia Mungu, wewe unawabebesha mimba na wanaume na wao waone uchungu unavyouma. Sasa baba anataka kumwadhibu mtoto, mama na yeye anasema, "Eh, usije ukaniumizia mtoto wangu. Wewe tabia gani hiyo?" Bwana asifiwe sana. Yaani kuonyesha yeye anampenda sana mtoto kuliko baba. Alafu matabia mengine eti mtoto amekosea asubuhi, baba anarudi saa 11 jioni, lile li mwanamke linasubiri mpaka baba aje. Alafu ndio linasema, sasa ngoja baba yenu amekuja ndio namwambia. Alafu na lile mwanaume likiambiwa na wenyewe ndio linachukua bakora linaanza kupiga. Hilo ni baba halina akili. Unapigaje wakati mkeo hajapiga? Kwa hiyo wewe ndio unaonekana akili ili wewe uonekane mbaya kwa mtoto. Tokeo yake mtoto anakuona wewe wa hovyo. Kwa nini? Kwa sababu kuna wakati pia unatoa hela, unampa hela mama, kamnunulie mtoto kiatu. Alafu mtoto ananunua hela, umetoa baba, mwanamke anaenda na mtoto wake sokoni, ananunua kiatu, ananunua na gauni. Ila wewe baba ni kupiga tu. Kwa makosa mema anabeba baba na mama anabeba. Kwa nini usichukiwe? Nani mchungaji MTAMBUKE? Kuna hatari sana, sisi huwa tunachukiwa na watoto kwa kutokujua. Baba anakaa, yeye ni hakimu. Subiri baba yenu aje, subiri baba yenu aje. Subiri. Baba akirudi baba kazini anasema, mtoto wako leo alifanya hivi na hivi na hivi. Wewe, njoo hapa. Njoo, njoo, njoo hapa. Kwa nini umefanya hivi leo? Lete bakora. Baba anaanza kupiga lile litoto linapigwa, linalia, linalia. Alafu wakati linapigwa, basi mwache baba, utamuumiza, utamuumiza. Usiku baba Anaambia mtoto yule kiatu kimeisha, alafu baba anaacha hela chumbani. Anaondoka na kazi. Mama anaondoka asubuhi na mtoto. Anaenda ananunulia magauni, ananunulia viatu. Mtoto anasema asante mama. Upendo unabaki kwa mama. Halo. Akimwona baba anamchukia kwa sababu baba kazi yake ni kuadhibu. Kweli si kweli? Yaani baba ni hakimu. Halo.
Ni jioni inayofaa, ni jioni inayopendeza, jioni ambayo watu wako walio hapa wamejifunza semina ya ndoa, kila mmoja anayo shauku na nia ya kuelewa ili awe mtenda, na wakabidhi mikononi mwako. Wanapoondoka hapo waondoke na wewe, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen.